Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti habari kwamba Luludiva kachafua hali ya hewa. Luludiva kachafua hali ya hewa. Mange Kimambi anakuambia kwamba ni video na picha yote yapo kama ushahidi. Ushahidi wa mavideo, mapicha, manini yote yapo kama ushahidi. Kachafua kweli kweli. Sasa watu wanasema kwamba jamani, mara sijui kwenye mapaji yake mweusi, mara wengine wanadai sijui tattoo imefanya fanyaje, mara sijui, kila mmoja ameongea lake kama kasoro kwa kile ambacho amekiona huko kuhusiana na Lulu Diva. Naona bwana. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli, ambako hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, Lulu Diva kachafua hali ya hewa. Ushahidi wa mavideo na mapicha upo. Akaja akasema kwamba nilifikiria hii kitu imeisha, kumbe lilikuwa ni swala la muda tu. Anasema kwamba mtanyoka tu, mnajikuta mastaa kwamba mnajikuta kuwa mastaa, anasema na mtajuta. So maana yake huyu hapa anasema kwamba yeye alidhani bwana mambo ya kuchafua hali ya hewa yameisha, lakini kumbe bwana lilikuwa ni swala la muda tu, na anashangaa kuona kwamba sasa hivi watu wameanza tena kuchafua hali ya hewa. Yakaja akasema ha ha ha, wacha nilipie tu, naona utamu umeanza kurudi, ngoja nisongeshe dada, tunakuja. Naona bwana. So huyu hapa anasema inabidi tu alipie ili aingie huko akaone nini kinachoendelea. Anasema kwamba naona utamu umeanza kurudi. Huyu akaja akasema kwamba kama unapitia comment hii, Mungu akufanyie wepesi. Huyu akaja akasema pia kwamba umeanza tena kuchafua watu, walikufungia kwa ujinga, tena umerudi na ujinga ule ule. Anasema tena ndio, anasema kwamba tena umerudi na ujinga ule ule. Anasema kwamba ndio you are mental, kwamba ndio you are mental not fit. Okay, so hapa anasema kwamba Mange Kimambi mara ya kwanza alimfungia kwa ujinga wake, lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi tena amerudi tena na ule ule ujinga wake. Kwa sababu kwamba mimi nikajua kachafua kweli ka. Akaja akasema karudia tena. Akaja akasema jamani, Lulu dada da, kwa nini? Watu wanaulizana kwamba da, na maana Lulu Diva kachafua tena. Lulu Diva kachafua tena. Kwa sababu mara ya kwanza alichafua, watu tayari walikuwa wameshasahau, sasa hivi kachafua tena. Akaja akasema kwamba tena jamani, Lulu Diva, kwa sababu kwamba ushahidi kwamba anasema kwamba usharudi na heka heka za kimjini mjini. Huyo akaja akasema pia kwamba akasema kwamba tusisahau kusubscribe kwenye akaunti ya dada yetu. Akaja akasema pia kwamba una akili sana wewe, kwa sababu kwamba alikula makande au manake huyu hapa anasema eti Lulu Diva alikula makande au kwa sababu amechafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema ondoa kitambi, uvimbe, uzito uliopitiliza. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona sasa inataka mbona sasa inakataa kulipia? Okay, sawa. Yakaja akasema pia kwamba mimi nitaisafisha hiyo hali. Yakaja akasema pia kwamba mimi kulipia app inagoma. Okay. Yakaja akasema kwamba tumeshashusha mzigo mpya tayari cheni na okay. Yakaja akasema pia kwamba hakuna jipya bwana, kama connection kila mtu matusi anafanya. Hakuna jipya kama ni mapenzi, connection, sex kila mtu anafanya. Kwa hivyo huyu akaja akasema pia kwamba nilizania ushasalimu amri Mange Kimambi, kumbe bado niendeleza harakati. Huyu akaja akasema pia kwamba app imeanza kuchangamka. Huyu akaja akasema pia kwamba njia ya kulipia kwa sisi Android, okay. Kwa sababu kwamba huyu karudi tena. Kwa sababu kwamba vipi yule mdada wa Yanga, mbona umetukaushia Mange Kimambi? Huyu akaja akasema Mange Kimambi huna jipya kweli, kila kona, kila kitu kila mwisho. Manake huyu hapa anasema kila kitu kina mwisho. Mange Kimambi huna jipya tena.
Haya bwana. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba du, nilijua umestaafu Mange Kimambi. Kumbe bado upo. Mange Kimambi kustaafu sio leo. Maana hicho ndo kitu ambacho kinamuingizia pesa. Kwa hivyo kustafu ni kazi kweli kweli. Kustafu ni kazi kweli kweli. Mange Kimambi anakuambia Lulu Diva kachafua hali ya hewa. Lulu Diva kachafua hali ya hewa. Akaja akasema kwamba du, nilijua umestaafu. Okay, kwa sababu kwamba Lulu Diva huyu wa Beyonce, Gisele au akaja akasema dada, hebu tujuze kuhusu hili dada. Kwamba hebu tujuze kuhusu hili dada. Kwamba hebu tujuze kuhusu hili dada. Eti dada wa Yanga kweli kachafua hali ya hewa. Okay. Yakaja akasema kuna habari gani tena jamani? Kwa sababu kwamba safari hii atajiua kweli kweli. Maana mwanzo pale pia tokea taarifa kwamba bwana Lulu Diva alipanga kujiua kutokana na ile skendo ambayo iliweza kumfikia, mavideo yale kuvuja na nini. Kwa hivyo akaona hana tena umuhimu wa kuendelea kuishi duniani, so akataka kujiua. Lakini watu walimuwahi wakampa ushauri na akaamua kutulia, maisha mengine endelee. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, waangalie tu wasije wakatoa jicho. Akaja akasema sema kimaumana. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ameferi. Da, sikutegemea ise. Manake watu hawa wanasema Lulu Diva ameferi bwana, hakutegemewa kabisa kufanya hicho kitu. Huyu akaja akasema tumeshalizoea na chidudu. Na chidudu chenyewe. Huyu akaja akasema kumekucha, kwa sababu kwamba jamani Mange, tumekukumbuka sana. Kwa sababu kwamba hivi kuna anayeuza mafuta mazuri ya kupikia. Na huyu akaja akasema kwamba du, tumeshibana, kwamba tumeshibana kama pete na kidole. Huyu akaja akasema kwamba dada yangu, ningelikuwa na uwezo wa kurudisha akaunti ningefanya hivyo, maana hatuchangamki tena ise. Huyu akaja akasema pia kwamba habari kwa wale ambao hawajaona connection ya mdada wa Yanga akipelekewa moto kusa linki kwenye bio yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimelia sana ise. Huyu akaja akasema kama amechafua hali ya hewa atafanyaje kuisafisha? Ni kukaa kimya. Unajua ukikaa kimya mambo yanapita chap chap, lakini ukizungumza tu mambo kupita inakuwa ni kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba we ukumuita. Huyu akaja akasema pia kwamba haya jamani kumekucha. Akasema kwamba haya ndo mambo sasa. Huyu akaja akasema kwamba mdada wa Yanga. Kwa sababu kwamba hivi akaunti ya Mange Kimambi haijawahi kurudi. Huyu akaja akasema kwamba mimi simu yangu haionyeshi picha, ila nitajibu kutokana na comment za watu. Mimi nashauri tu kwamba huyu akamatwe ili iwe fundisho kwa wengine, maana atakuja kuharibu vitu vya watu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.